Eti we binti, una urafiki wa muda gani na anti yangu yu?
Sio muda sana, lakini tumeshibana.
Oh, sawa. Sasa naomba uniambie ukweli, Yu anatoka na mwanaume gani kimapenzi?
Sijui.
Hujui kivipi? Na umeniambia wewe ndo rafiki yake ambaye umeshibana naye. Ina maana siri yake siri yako. Naomba uniambie.
Kweli anti, mimi sifahamu.
Aha. Unataka nikupige marufuku kuja hapa?
Hapana.
Basi niambie ukweli.
Yu aliniambia kuwa anatoka na baba yake.
Mm. Baba yake?
Ndiyo.
Sawa. Sasa naomba nikuagize kitu.
Kitu gani tena anti?
Nataka wewe kama rafiki yake umshawishi Yu akubali mimi nimcheze ngoma.
Ina maana hukuongea naye?
Alikataa.
Sawa, nitaongea naye na atakubali. Usijali kuhusu hilo.
Na ukiweza kufanya hivyo, nitakupatia zawadi nzuri sana.
Ah, sawa, nitafanya kama ulivyosema.
Basi sawa.
Batuli. Batuli. Anti alikuchukua mkuku mkuku, afu sijaelewa alikuja kukwambia nini?
Yu nawe mengine puuzia tu.
Nipuuzie? Wewe unaona ni rahisi? Hmm? Kwanza ni mara ya kwanza kuonana naye, alafu aje akushike kwa hasira aondoke na wewe. Ah, wewe usinitanie, hem niambie bwana.
Anti yako ameniuliza kuwa Yu ana mahusiano.
Eh? Nawe ukamjibu nini?
Nikamwambia ndiye unaye, kwani huna?
Mungu wangu, we Batuli wewe, mimi na mahusiano na nani?
Jamani Yu, wewe si umeniambia una mahusiano na baba yako?
Ndiyo, nampenda babangu.
Alafu sasa kwa nini umekataa kucheza ngoma?
Anti ndo alikwambia hilo swala la mimi kukataa kuchezwa?
Kaniambia ndio umekataa, hutaki zawadi.
Hapana shoga yangu. Unajua anti ana vikundi mbalimbali. Kwa hiyo alitaka kunicheza mimi ili aweze kurudisha vitu ambavyo ametoa kwa wenzake. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana naye.
Wewe hutaki zawadi kabisa?
Ah, sio kwamba sitaki zawadi shoga yangu, lakini nasikia ukiwa unachezwa unatolewa kinyama.
Unakatwa kinyama?
Ndiyo.
Nakuja.
Aya, poa.
Anti yangu yu, mimi sifanyi hivyo kwa maana mbaya. Mimi kama unavyonijua anti yako, mtoto wa mjini, nimeshatunza kwenye sherehe za mashoga zangu. Sasa na mimi nataka nirudishiwe vitu vyangu, nitarudishiwa lini? Ndio maana nataka wewe ukubali kuchezwa ili mimi nipate hivyo vitu.
Ah, shangazi nishagundua kumbe wewe ni mbaya eh? Kwa kumbe unataka mimi kunitoa kama muhanga ili mradi tu urudishiwe vitu vyako. Ah, mimi sitaki bana, naogopa. Alafu kwanza nimesikia kabisa ukichezwa unatolewa kinyama. Wewe unataka mje mnitoe kinyama changu. Mimi nimeambiwa kila kitu. Babangu amenifundisha kila kitu. Hajanificha hata kitu kimoja. Mimi naogopa bwana. Babangu ameniambia nikichezwa nitatolewa kinyama.
Ah, yu wewe babako ni muongo. Haya, kinyama gani hicho kinachotolewa? Mbona mimi anti yako nimechezwa na kinyama changu kipo. Usimsikilize babako. Kwanza yeye yule ni mtoto wa kiume, anajulia wapi mambo ya kike?
Nimesikia mbona makabila mbalimbali nasemekana anatolewa vinyama. Ah ah, tunatoa kinyama changu.
Aya, baba yako amekwambia nini kila kitu? Wakati mimi nimeshaongea na wewe hapa.
Na usichokijua siri yake siri yangu na siri yangu siri yake.
Mi najua mambo yake na yeye anajua mambo yangu kibao.
Ah, kwa hiyo kumbe wewe na baba yako kila kitu mnaongea. Achana naye bwana, basi kubali anti yangu.
Mi anti staki, mi namwamini babangu kuliko mtu yoyote yule. Wewe unataka tu kanitoe kinyama changu.
Ni kweli dokta, mimi nimekeketwa. Ni kati ya wasichana ambao tumepitia hizo changamoto.
Pole sana. Unaweza kuniambia kwa nini ulifanyiwa hayo? Lakini pia naanza kupata picha ya kile ambacho uliwahi kuniambia kwa wewe kutokufurahia tendo. Japo nilitumia jitihada zangu kukuelekeza kuwa tendo la mapenzi ili uweze kulifurahia unatakiwa uwe na utiari, lakini pia lianze kichwani kwanza. Nawe baada ya muda ulikuja kunithibitishia kuwa uliwahi kufurahia. Nao napata taarifa nyingine kabisa. Sasa niambie Loveness, kwa nini umefanyiwa hivyo?
Dokta, kwangu mimi siwezi kujua, lakini nahisi wazee wetu walifanya hivyo kwa sababu labda wanahisi pengine wanaweza akatufanya sisi labda tukiwa kwenye ndoa zetu tusiwe na tamaa kutoka nje, maana unaweza ukafanya mapenzi na mwanaume wako usichoke, lakini wasipojua kwamba wanavyotufanyia sisi hivyo vitu sisi wenyewe tuvifurahii kabisa.
Unadhani wewe kufanyiwa hivyo kuna faida yoyote au kuna hasara? Nifungukie tu tafadhali.
Dokta, kwangu mimi naona hakuna faida yoyote, ila naona ni hasara. Maana mimi nikikaa na wasichana wenzangu ambao hawajatolewa hivyo vitu, kwamba wenyewe wana enjoy, wanafurahia mapenzi yao, lakini mimi sifurahii kabisa. Lakini naona kabisa wazee sisi, yani kama mimi upande wangu mimi wamenikosea sana. Yani ninavyokuambia hivi, naweza nikatoka na wanaume kwa siku hata watano, lakini nisichoke, na hisia zangu kwa mwanaume zinakuwa ziko mbali sana.
Niseme tu pole sana. Hii pole yangu haina maana kwamba inaweza kukuponyesha, japo tayari umeshapata kovu lisiloonekana kwa macho. Sasa naanza kupata picha kwa nini serikali iliamua kuingilia kati jambo hili na kukataza ukeketwaji kwa mabinti. Wengine tuliamini kwamba jambo hili lina hasara kwa mabinti wengi kutokwa na damu nyingi kipindi ambapo zoezi hilo linafanyika na kuondoka katika maisha ya ulimwengu kwa maana ya kufa, lakini kumbe kuna hasara nyingine nyingi tofauti tofauti ambazo wengine hatuzijui. Na uprofessional wangu wa udaktari, lakini nilikuwa silijui hilo. So kama mimi mwakilishi wa wahudumu wa afya silijui kwa kina hivyo, je, wale wengine inakuwaje? Mtu kama wewe ni muhimu sana kukaa na kuzungumzia jambo kama hili ili tuweze kupaza sauti, tuwakanye hata wale ambao wanashiriki kufanya vitu vya namna hii. Pole sana Loveness.
Okay, asante.
Pole.
Nashukuru.
Baba, kumbe shangazi alikuwa na nia ya kunicheza ili tu arejeshe vitu vyake ambavyo aliwapa watu.
Ndivyo alivyokuambia?
Ndiyo.
Sasa kwa nini afikirie kukutoa mwanga kwa kutaka kukuchezesha ngoma wakati yeye ana uwezo wa kujitoa yeye muhanga akaunda sherehe ya aina yoyote inayohusiana na yeye, mfano kama vile birthday ama kitu chochote kinachoweza kumfanya hao ndugu zake na marafiki zake aliowapa vitu vikarudi kwake kwa kufanya pati yake. Iweje atake kukutumia wewe?
Babangu, ya Mungu ni mengi. Hatuwezi jua kwa nini ameamua kufanya hivyo.
Baada ya mazungumzo yake hayo, mlikubaliana vipi?
Hapana baba. Mi siwezi kukubaliana naye kabisa. Kwanza kule nimesikia ukichezwa unatolewa kinyama. Sasa mimi kinyama changu kikitoka itakuwaje?
Upo sahihi mwanangu. Kwa dunia ya leo unatakiwa uogope. Lakini kitu ambacho kinaongelewa na wengi, amini kipo, hata kama akija kutokea. Taarifa tulizo nazo kwa makabila mengi kwenye hii nchi yetu, watoto wa kike wanapochezwa, kitu kikubwa kinachofikiriwa ni binti kutolewa kinyama, kitu ambacho sio sahihi. Ukiacha madhara ya huyo binti anayetolewa hicho kinyama ni kufariki baada ya kutokwa na damu nyingi, basi kuna madhara mengine kwa huyo binti anaenda kuyapata kwenye maisha yake yote. Hawi mtu ambaye anaweza kuridhika kwenye kufanya tendo. Kwa hiyo atakuwa anashiriki tu kwa kuwafurahisha wanaume, lakini yeye mwenyewe hawezi kufurahia, maana kile kikapelo kinachosababisha yeye kuridhika ama kushawishika kuendelea kufanya tendo kinaondolewa. Upo sahihi sana kuogopa na kujitahadharisha kwenye jambo hilo. Sasa nikwambie kitu. Unaweza kufanya udadisi wa kutaka kujua katika mafundisho ya mwanamke ni nini kinachofanyika kikubwa sana tofauti na yale niliyokufundisha. Na kama itatokea wewe unaelekezwa vitu ambavyo mimi nimeshakuelekeza, basi hakuna haja ya kutamani tena kuchezwa. Na hili sio kumkatalia shangazi yako pekee, hata mama yako mzazi. Ikitokea amekushawishi kukuambia jambo hilo kutokana na ukuaji wako, mwambie baba kanikataza, na hayo unaotaka kuniambia basi nimeshaambiwa na baba yangu. Si kama unanielewa mwanangu?
Sawa dadi, nimekuelewa. Mi siwezi kukubaliana na yeye kabisa, na nitajitahidi kadri niwezavyo ili kukuletea majibu sahihi kwa hicho ulichoniagizia kufanya.
Sawa mwanangu, nakupenda sana mwanangu mzuri. So beautiful Onyinye, binti yangu, wewe ni binti mzuri sana. Kila wakati nikikaa na kufikiria na kuvutiwa na wewe kwa mambo mengi, ukiachana na yale ambayo tumeyafanya tukiwa peke yetu, bado nashawishika kuendelea kufanya vitu vingi kwako wewe, japo sijui kama umenimisi babako au la.
Babangu, mi nimekumisi, sema tu uko bize na mambo yako.
Ni kweli niko busy na kazi zangu, lakini kama kweli umenimisi nitatenga muda kwa ajili yako.
Sawa dadi, tafuta muda ili tukutane sehemu ili uweze kunifurahisha kama siku ile. Eti Nesmona, eti pale hospitali kwenu mnakeketa mabinti?
Kukeketa mabinti? Unamaanisha nini kuuliza hivi?
Yaani nasikia kuwa binti akifikia umri fulani anatolewa kinyama.
Hapana, isipokuwa hayo mambo yanafanywa na watu ambao wanaamini mila na desturi zao.
Sasa vipi kwa wavulana? Mbona nasikia kuwa wanakeketwa?
Yusra, wavulana wakeketwi, wanatairiwa, alafu babako ndo mhudumu mkubwa wa kufanya hayo mambo.
Baba.
Ndiyo, sasa mbona unashtuka?
Sawa, babangu mkatili. Aya, sasa kwa hiyo akivikata vile vinyama vile vigozi anaenda kuvihifadhi wapi?
Kwani Yusra wewe una umri gani? Mbona sikuelewi?
Na miaka 15 tu.
Sawa, ni haki yako kuniuliza maswali kama hayo. Alafu kwa nini umeniuliza hivyo?
Mimi hapa nimekuuliza kwa sababu eti anti anataka kunicheza, ananiambia nimekuwa. Alafu sasa mi nimesikia kuwa ukichezwa unakatwa kinyama, sasa mimi sitaki.
Yusra, nimekwambia hayo mambo yanafanywa na watu ambao wanaamini mila na desturi. Sasa kama wewe familia yenu inaamini hizo mila na desturi, kubali tu hicho kinyama kitolewe.
Mi sitaki Nesmona. Yaani kwa sababu hiki ni cha baba, anakipenda sana na hataki kitolewe.
Cha babako anakitaka hicho kinyama tena?
Ndio. Cha baba hiki.
Afu unaonekana una mengi ya kuniambia.
Jamani, nitamwambia baba.
Yu shoga yangu, yale maneno aliyoambiwa na Nesmona inabidi tu yaamini. Maana hapo makabila kibao tu ambao nakeketwa, na mimi nikiwemo miongoni mwao.
Kwani wewe ni kabila gani?
Yu, siwezi kuambia kabila langu, ila makabila yanayokeketwa ni mengi, wakiwemo Wakuria, Wagogo na Wamasai na makabila mengine ko.
Kwa hiyo wewe hapo umekeketwa?
Mimi sijui, maana wanaokeketwa ni wadogo ambao hawajielewi wala hawajitambui. Kwa hiyo mimi sijui kama nimekeketwa au la.
Nataka kuona.
Yu, mpaka nimeng'enyue hapa, tuko njiani. Kama unataka kuone changu na mimi nataka nikione chako.
Akustaki, hiki ni cha babangu.
Kila kitu cha baba cha baba, mpaka unanishawishi na mimi babako nimtaki.
We, thubutu, kaa mbali na babangu. Kwanza baya na siongei na wewe.
Basi simtaki tena baba yako.
We Loveness, we sio rafiki mzuri.
Haya vipi tena, mimi sio rafiki mzuri kivipi? Wewe Anita kuniambia mimi Love sio rafiki mzuri kwako?
Kila siku unaniambia, utaniambia ukweli, utaniambia ukweli. Ni ukweli gani unaoficha kwangu?
Oh, ndio hicho unachotaka ukisikia. Dada jiongeze. Nimekuja nyumbani kwako zaidi ya mara hizo. Nakuja nyumbani kwenu nataka kuongea ukweli, mwanaume wako ananizuia na upo tu unamwangalia. Alafu leo nataka nizungumze ukweli. Una moyo wa kupokea huo ukweli? Una moyo?
Ndio.
Au unataka unizimikie hapa baadaye mimi Loveness nipate kesi? Natoka na bwana wako.
Unasemaje wewe?
Hujasikia? Natoka na bwana wako.
Sasa leo tile kohwahi mpaka kieleweke. Wewe unakuwa kutana na mshashawani kweli? Toramanyi kwamba una mshashawani?
Nisho taratibu kwanza. Oni mwene mshasha hoyo yambakire yandazi mishiri kwa herufi kubwa. Nena shakirisha ntima mngende kurutana ora no mushasha ukura na woni. Hivi kwa hazi yene okoma ngende kuna mshasha wa hora. Ora jielewa. Ubukweli bono lazima kire ngotebi kwa sababu tukujiongeza. Momoto kwa mono hanga mamira gamo hanga hakiri.
Hivi mbona mbona fikike kwanza?
Masani,
Masani mono. Masani mkogera na bashasha.
Wewe Loveness vipi?
Hebu niache kwanza huko. Wewe si ndio umesababisha yote haya mpaka nakuja kugombana na Anita hapa eti mwanaume wangu mwanaume wangu mwanaume ukawa wewe.
Kwa hiyo mmeshindwa kuelewana na mmeshindwa kuongea vizuri mpaka mnashikana mnapigana mbele za watu, watu wanatizama. Mna faida yake nini? Nyinyi mmekuwa mabondia sasa.
Hilo swali muulize mjinga mwenzio huyo. Mlokosa haya ananiita naita oh Loveness Loveness kataka ukweli. Na mimi baba nimemwaga mchele kwenye kuku wengi, nimemwambia kuwa nimetoka na wewe kwa ufupi. Waone kwanza.
Nitakufuata kwa muda wangu.
Kwenda.
Anita, nini kinaendelea?
Kitu gani usichokielewa? Hivi kweli wewe unakwenda kutoka na rafiki yangu? Ulikuwa hujui kwamba yule ni rafiki yangu?
Hivi Anita, haya masuala tumeshaongea nyumbani tumemaliza. Tukapanga kwenye mapenzi yetu ni kuachia 90%, mimi nibaki na 10. Na maana yake ni kwamba una uwezo wa kuhandle kila kitu. Lakini kwa nini unakuja sasa mtaani unaanza kushikana, unagombana, watu wanawashangaa ovyo ovyo? Hivi kichwani uko vizuri kweli wewe?
Kumbuka huu ni moyo, sio bandama. Si unanielewa wewe mwana?
Wewe kichwani hauko sawa, naelewe hivyo. Kama ungekuwa na akili usingethubutu kuja mtaani ukaanza kupigizana kelele na mwenzio mnashikana mapigana. Maana yake nini sasa?
Wanatembea nina akili. Hana bukangi ngukora. Ora kugenda na masani wana wantebe ndakora bukangi. Bukangi ngukora hana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akitibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala. Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana. Doctor Kitimbu ana balaa, Doctor Kitimbu ameshindikana.